Shalom, shalom na wasalidra hai samasi. Na wasalimu katika diri kaidraside. Shalom, shalom ndugu wapendwa, wanangu, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi, nimeokoka situpwi jehanamu. Leo tunazidi na injili yetu. Haleluya, haseka imasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Atukuzwe Bwana Mungu wa mbingu na nchi kwa neema hii na kwa fursa hii, maana sio virahisi injili ya kweli kupata nafasi. Haleluya, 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 haleluya. Utukufu wa Bwana u juu yao wale wote ambao Roho wa Bwana anakaa ndani yao, huwa wanakuwa na utukufu wa Bwana juu yao. Haleluya. Kwa hiyo mtafute Roho wa Bwana akae juu yako, nawe utakuwa na utukufu. Tazama, Roho wa Bwana yu juu yangu. Haleluya. Nitaomba. Baba, nakutukuza kwa ajili ya injili ya Yohana. Tazama, mimi nawafafanulia kama wewe ulivyonifafanulia mimi. Maana yote niyasemayo naliyasikia kwako, nami natenda kama jinsi wewe utendavyo ndani yangu. Baba Mtakatifu, nakusihi kwa habari za hawa, upate kuwatakasa makosa yao, wapate kukamilika ndani yangu kama mimi nilivyokamilika ndani yako, nao wapate kurithi ufalme wangu. Maana yeyote atakayenitumikia mimi, Baba atamheshimu, na nitakapokuwa ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Amani iwe pamoja nao. Haleluya, haleluya. Risai God masi alalai salidra. Haleluya. Kwa hiyo kama hujarika dabasika mola glory masi. Kwa hiyo kama hujafuatilia sehemu zingine, afadhali uanze na zile, maana anza injili mwanzo ilipoanza, usirukeruke. Ukitazama hapa uruke utazame huko, umekuwa mbuzi, wala hutaingia mbinguni. Hiyo ndo wazi wazi, wala hujaokoka, unadanganya. Haleluya! Maana mtu akiokoka huwa na njaa ya Mungu. Huwezi sema kwamba ukitaka kuwa na afya nzuri unaruka, unakula ukirukaruka. Hapana, upo vizuri. Hiki ni chakula cha ufalme wa mbinguni, lazima ukikule vizuri, ikiwezekana kile chakula hicho chote. Haleluya! Kwa hiyo leo tunaendelea ni Yohana 1, sasa tumefika 35. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 35, maandiko yanasema, tena siku ya pili yake Yohana alias God alikuwa amesimama pamoja na wawili kati ya wanafunzi wake, akamtazama Yeshua akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama mwana kondoo wa Mungu. Haleluya! Wale wanafunzi wawili wakamsikia. Mstari wa 37, wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yeshua. Kwa hiyo tunataka mahali hapa alikuwa amesimama pamoja na wawili kati ya wanafunzi wake. Kuna point hapa nataka nieleze. Akatazama Yeshua akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Sasa hapo fumbo ni mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo ni nini? Kwanza tutafsiri mwana kondoo. Mwana kondoo ni mtu aliyeokolewa na kujazwa na Roho Mtakatifu kupitia mahubiri ya mtu. Huyo ndio mwana kondoo. Kwa hiyo mwana kondoo wa Mungu, haleluya, mwana kondoo wa Mungu, Kristo Yeshua ambaye dunia inamwita Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu, lakini sasa wanadamu ni wana kondoo wa Kristo. Haleluya, mmeshanielewa? Kristo ni mwana kondoo wa Mungu, lakini kanisa na watakatifu ni wana kondoo, ni kondoo wa Kristo, ni kondoo wa Mesia, Bwana Yeshua. Haleluya, mwana wa Mungu. Kwa hiyo Kristo ni mwana kondoo wa Mungu na wanadamu ni wana kondoo wa Kristo, ni kondoo wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tu deal na sehemu moja inayosema Kristo, nasema Alimtazama Mwokozi Kristo Yeshua akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Na maandiko yanatuita sisi ni akina nani? Sisi ni wana kondoo wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Kristo kama mwana kondoo wa Mungu inamaanisha mwana kondoo, nimekuambia ni mtu aliyehubiriwa akaokolewa na kujazwa na Roho Mtakatifu. Yaani injili yake imetokana na Mungu. Mungu ndiye aliyemfundisha Kristo, na huyo Mungu anakaa ndani ya Kristo, na huyo Mungu ni Kristo mwenyewe. Maana nakataa, nitarudia kukataa, hakuna utatu mtakatifu. Mungu ni mmoja, we have a one God. Mungu ni mmoja, not three in one. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, yote ni uongo. Holy Spirit is the Son, Holy Spirit is the Father. Hallelujah. Roho Mtakatifu ndiyo mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye Baba wa milele. Kwa hiyo Mungu ni mmoja, naye Mungu ni Kristo. Haleluya, sai God Ramila sai. Kristo ni Mungu anayeonekana. Yaani mwili wa Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana anayekaa ndani ya mwili huo. Ndio maana Paulo kwenye maandiko matakatifu akasema Kristo ni mfano wa utendakazi wa Mungu aliye hai. Haleluya, sai God masi. Kwa hiyo tutafute mwana kondoo, Kristo kama mwana kondoo wa Mungu. Kristo kama mwana kondoo wa Mungu. Tumuelewe Yohana aliposema tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwenye Yohana 1:35, 36, tazama mwana kondoo wa Mungu. Nimekuambia mwana kondoo, yani tazama, tazama mwana wa Mungu. Tazama mtu aliyehubiriwa na Mungu mwenyewe. Mtu aliyefundishwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Yaani nahubiri at the same time nasikia in the spirit a new song. Nasikia wimbo wa tenzi ukiimbwa katika roho. Haleluya. Mungu atukuzwe. Maana Mungu anaimba wimbo wa wokovu kwa wanadamu. Mungu atukuzwe, atukuzwe, aiokoe mioyo ya wanadamu kupitia Kristo wake, ukombozi ukawafikie wanadamu. Baba uhimidiwe milele. Mimi nakutukuza nawe utanitukuza, maana mimi nikitukuzwa wewe umetukuzwa ndani yangu. Haleluya, glory. Nimesikia beat na wimbo wa tenzi ambao ni wa mguso sana wa uokovu. Haleluya. Tunataka tuone ni wapi katika maandiko ambako mwana kondoo wa Mungu ina maana gani. Kwa hiyo huwezi sema tu mwana kondoo. Yohana akasema tazama mwana kondoo wa Mungu, ina maana gani? Mwana kondoo ni mtu aliyefundishwa na Mungu. Tuone kwa Biblia. Kweli Kristo alifundishwa na Mungu? Yohana 17 mlango wa 8. Yohana 17 mstari wa 8. Yohana 17 mstari wa 8. Tuone huyu Kristo ni mwana kondoo. Nimekuambia ni mtu aliyefundishwa na Mungu. Kristo ni mwana kondoo wa Mungu. Ninyi wanadamu ni wana kondoo wa Kristo, ni kondoo wa Kristo. Haleluya. Ina maana ninyi mmehubiriwa, mmeokolewa na kujazwa na Roho Mtakatifu wa Kristo, wa Bwana Yeshua mwana wa Mungu, ndiye anawafundisha Injili na kuwajaza na Roho Mtakatifu wake. Naye amefundishwa Injili na kujazwa na Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba. Yaani ina maana Baba, mtu akikuhubiria Injili, ndio hiyo Injili inakuja kama Roho Mtakatifu anayekujaa. Unaposikiliza Injili hiyo ukaiamini, ndio inakufungua. Ndio maana siku za kina Petro, Petro alipohubiria nyumba ya Kornelio, Matendo 10:34, alipoihubiria wakayaamini maneno yale, wakamwamini Petro na ule ushuhuda wake, wakalipuka kwa lugha. Maandiko yanasema Petro alipokuwa akizidi kuongea nao, wote walishukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha za malaika. Haleluya, glory masi. Risa ikad masi dresai. Kwa hiyo ndio hivyo. Mungu hajawahi muhubiria mtu, mtu asikuambia ashawahi fundishwa na Roho. No.
Angekuwa amefundishwa na Roho, angekuwa anajua haya yote naye yahubiri, angekuwa na ufahamu wa Biblia hivi. Lakini mwana wa Mungu wawili peke yao, Kristo wa mataifa na Kristo Yeshua, ndio walifundishwa na Mungu. Ndio maana injili zao zinaonekana tofauti na makanisa yote. Katikati ya Wayahudi, yule mwana wa Mungu, mwana wa Yusufu, haleluya, yule mwana wa Mungu uzao wa Daudi, Yeshua wa Nazareth, alipoanza kuhubiri, Uyahudi wote walishangaa kwa kuwa alihubiri injili geni. Wao wanasema Kristo ni mwana wa Daudi. Yeye anawauliza kama ni mwana wa Daudi, kwa nini Daudi katika roho alimuita Bwana wangu kama ni mwana wa Daudi? Wote wanashangaa kwa hekima na tafsiri tofauti ya Biblia ya Torati waliokuwa nayo. Na ndio wakati huu, wakati kila mtu anatafsiri Biblia tofauti, Kristo naye anatafsiri sahihi inavyostahili. Maana wote hawajafundishwa na Mungu, bali ni wana wa Mungu, ile mizeituni miwili peke yake. Haleluya. Sikiliza Yohana 17 mstari wa 8. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki, yani manake wakaamini ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Wewe ndiwe uliyenituma. Maneno ulionipa nimewapa. Maneno gani ambayo Kristo amekupa? Si ni injili? Ni mahubiri. Yaani mahubiri ambayo Baba alimuhubiria mwana, mwana amewapa wanadamu. Nao wameyapokea, nao wamesadiki. Nao wamesadiki ya kwamba nalitoka kwa Baba. Haleluya. Maana anasema kwa kuwa maneno ulionipa, Yohana 17 mstari wa 8, nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki, yani wakaamini ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Haleluya. Kwa hiyo maneno ulionipa ni nini? Maneno ulionipa manake ni mahubiri ambayo ulinifundisha katika roho. Mungu alimzaa mwana katika roho. Kwa hiyo sasa tunashangaa, mbona wanasema mwana kondoo wa Mungu? Inamaanisha mwana wa Mungu. Mwana ni nani? Kuna tofauti ya mtoto na mwana. Mwana ni mtu aliyezaliwa katika roho, ni kiumbe cha rohoni. Mwana ni mtoto wa rohoni, lakini mtoto ni mtoto wa mwilini. Mtoto ni mtu aliye na damu na nyama. Mwana ni mtu ambaye hana damu na nyama. Haleluya, dressai glory masi. Kwa hiyo mbona Biblia iseme mbona Mariamu kweli alimzaa yule ni mwana wa Mariamu? Haleluya, na Yusufu ni mwana wa Mariamu kweli, hata kama mimba iliwekwa ndani ya tumbo la Mariamu kwa maneno ya malaika Gabrieli, lakini bado ni Mariamu aliye, ile mimba ilikuwa mimba kama mimba za kawaida na ikazaliwa kama mtoto wa kawaida anavyozaliwa. Kwa hiyo sasa, je, Mungu alimzaaje? Na tunaona Mariamu. Mungu kumzaa ni hivi, kuna tofauti ya mwana na mtoto. Miriamu alizaa mtoto. Mtoto nimekuambia ni damu na nyama, lakini mwana ni roho. Mungu akazaa mwana. Kwa hiyo mtoto ni ule mwili ambao Miriamu aliuzaa akaupakata, ule mwili ambao Miriamu na Yusufu waliulea, ule mwili ndo mtoto. Lakini sasa mwana ni yule sasa kiumbe cha rohoni, ile roho yake ambayo ilimjaa wakati ambao Mungu alimtafsiria Torati. Torati alikuwa anatafsiriwa na Mungu mwenyewe. Baba akaingia ndani yake na Torati ikatafsirika. Haleluya. Kwa hiyo ni Miriamu amezaa mtoto, mwana anaishi ndani ya mtoto wa Miriamu. Haleluya. Mmenielewa? Miriamu alizaa mtoto, mwana anaishi ndani ya mtoto wa Miriamu. Yaani Miriamu alizaa mwili, mwana anaishi ndani ya mwili wa Miriamu. Ndio maana katika roho Yohana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Naye anawaambia wakati alikuwa anaomba kwenye Yohana 17, anasema ya kwamba maneno, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa, nao wameyapokea, nao wakaamini ya kwamba nimetoka kwako, kwako ni mbinguni, ya kwamba wakaamini kwamba Wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako. Yaani kwa Mungu ni wapi? Ni mbinguni. Wakaamini kwamba, wakajua kwamba nimetoka mbinguni. Wakasadiki ya kwamba ni wewe Mungu uliyenituma. Yaani yule mwana alikuwa anajigeuza kuwa mwana wa Mungu, tena Mungu, tena Roho Mtakatifu, ili kukamilisha uokovu. Haleluya. Uokovu, kuna ngazi tatu za uokovu. Ngazi ya mwana ni wakati mtu dhambi za mtu zinakemewa, akafundishwa utakatifu wa kweli, akafundishwa jinsi ya kuishi maisha ya utakatifu. Akitoka hapo anajazwa na Roho Mtakatifu. Akijazwa na Roho Mtakatifu, itabidi mwana wa Mungu tena ajifunue kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwana ni Roho. Baada ya hapo kuna Baba. Sasa Baba ni wakati ambao ni umilele. Ndio maana pia mahubiri haya ambayo tunamuona Yeshua wa Nazareth, kuna wakati anajieleza kama Baba, na kuna wakati anajieleza kama Mwana, na kuna wakati anajieleza kama Roho Mtakatifu. Lakini ni mtu mmoja tu. Ni ile yule mwana. Kuna mwana anayeonekana kwenye mwili wa damu na nyama, huo ndio mwili wa Miriamu yule. Lakini kuna mwana asiyeonekana, yani mtoto, si ni mtoto wa Miriamu, ndio mwili unaoonekana. Lakini mwana haonekani, mwana ndio Roho Mtakatifu. Haleluya. Alafu Baba ndio Roho Mtakatifu wa mwana. Haleluya. Yaani ninyi hamjazwi na roho ya Baba, mnajazwa na roho ya mwana wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema ninyi ni kondoo wa Kristo, wa yule Mwokozi. Wana kondoo wa Mwokozi. Lakini Mwokozi Bwana Yeshua Kristo anaitwa kondoo wa Mungu. Ina maana yeye amejazwa na roho wa Baba, Baba anakaa ndani yake, naye atakaa ndani yenu. Ndio maana Paulo alisema sio mimi ninayeishi bali ni Kristo anayekaa ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo maneno niliyowapa inamaanisha injili aliyoitoa. Haleluya. Yaani injili aliyohubiriwa Baba, kwa kuwa maneno ulionipa, kunipa ni kunihubiria. Kwa kuwa injili ulionihubiria nimewahubiria wao, nao wakayapokea, nao wakayapokea hayo mafundisho, wakajua hakika ya kuwa nilitoka mbinguni, ndio nilitoka kwako, wakasadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Wakaamini, kwa maana kuna wengine wengi hawakuamini kwamba Kristo ametumwa kutoka mbinguni kuleta wokovu kwa wanadamu. Haleluya, dressai God masi. Ametumwa kuleta ukombozi. Kuna wale watakosa kusadiki, kuna wale watasadiki. Kwa hiyo ni jinsi mtu atakavyochukulia. Alafu pia Yohana 6:63 tunajua Mungu alimuhubiria katika roho. Kwa hiyo pia wewe tuone hii Yohana 6 kwanza. Nataka tuende polepole. Yohana 6:63, 63. John chapter 6 verse 63. Maandiko yanasema ya kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ina maana gani? Wewe, kwa nini wewe ni mwana kwangu? Wewe ni mwanangu. Lakini katika mwili sijakuzaa. Nimekuzaa katika roho. Ndio maana wewe sio mtoto wangu, ni mwanangu. Maana katika mahubiri haya nimeumba kiumbe kama mimi ndani yako katika roho. Huyo ndiye anaitwa Roho Mtakatifu. Napokuhubiria ndiye anaumbika, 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 anakuja anakuwa mtu kamili. Unakuwa sasa wewe wa mwilini, sio wewe uishie, bali ni mimi. Maana Kristo ni maneno. Ndio maana alisema maneno ni waambiayo ni roho na ni uzima. Mwili wangu haufai kitu, lakini angalieni hayo mahubiri, ndio uzima wenu na ndio Roho Mtakatifu atakayenena kwa lugha ndani yenu. Na hayo maneno ndio matendo. Maana Mungu akasema na kuwepo na jua, na jua linaanza kuumbika. Yaani Mungu akisema anatenda. The Spirit speaks expressingly.
Haleluya! Hayo maneno niliyowaambia, nasema Roho ndiyo itiayo uzima. Yaani hiyo Roho Mtakatifu atakaye kujaza ndiye atiaye uzima. Roho iliyo ndani yangu ndiyo iokoaye dunia, sio mwili. Ndio maana watu wanadhani kule kupigwa pigwa kwenye msalaba ndio kunaokoa. Hapana, ni maneno aliyoyaacha, ni injili iliyohubiriwa ndio inaokoa. Ule ulikuwa mfano, ni injili iliyohubiriwa, ni haya maneno aliyoacha ndo yanaokoa watu. Ule ulikuwa mfano. Lakini ndio maana nasema mwili haufai kitu. Yaani mwili huu ni chumba tu, ni chumba tu, ni jengo tu ninalotumia kuleta ukombozi duniani. Ndio maana wanasema akafanyika mwili. Haleluya. Lakini sasa roho iliyo ndani ya mwili huu ndiyo iletayo uzima na ndiyo iwajazayo na Roho Mtakatifu. Maana mtu akikuhubiria ni mfumo huu ndo unatokeza. Roho ndiyo inayotoka kama maneno. Na ikitoka kama mahubiri kwamba tubu dhambi, ishi maisha haya, huyo ni Mungu anatoka ndani ya kinywa kama maneno. Ukiyasikia na yanakuingia na kaa vizuri, yanajaa, utaona pia wewe ukilipuka kwa lugha za malaika, kwa sababu hayo maneno yataanza kukubadilisha tabia. Utu wa kale, utu wa dhambi utaanza kutoka, utaanza kutoka, maana hautoki kwa usiku mmoja. Huwezi acha dhambi kwa siku moja. Dhambi zinatoka. Dhambi zinatolewa kwa kujifunza njia za utakatifu. Ndoto za magari, ndoto za kuja kuwa matajiri, ndoto za umaarufu, ndoto hizi zingine zote zinatolewa kwa kuwa na ndoto mpya ya kuurithi ufalme wa mbinguni na kuwa mcha Mungu wa kweli na kuwa mtakatifu wa kweli ndani ya dunia, na hata baada ya kufa utakatifu wako utakusaidia. Mhubiri asikudanganya, atakusaidia kumaliza shida zako. Na kuambia utakatifu ulio ndani yako ndio msaada wako na ndio nguvu yako. Ukiishi huo utakatifu, huo utakatifu ndio utaambatana nawe mpaka zaidi ya kaburini. Mimi mnayoniona nina uhakika asilimia kubwa yenu nitakufa mbele yenu. Yaani nitatoka kwenye uso wa dunia mbele yenu. Baada ya kumaliza mahubiri, yanipaswa nitimize unabii kwenye njia ya uchungu na machozi, lakini mwishowe nitapanda Yerusalemu. Ushuhuda wangu ni kweli na ni uzima, na najishuhudia mwenyewe, maana ushuhuda wangu ni kweli na kuna yeye anishuhudiaye ambaye ni Roho Mtakatifu. Siupokei ushuhuda kwa wanadamu wala utukufu kwa wanadamu. Wanadamu wamegeuka kuyachunguza maandiko wakidhani mna uzima wa milele ndani yake, na wanakataa kuja kwangu niwatie uzima. Maana amesema maneno yangu ndiyo uzima wenu na ndiyo Roho Mtakatifu wenu. Haleluya. Na pia mahali pa kufunzwa ni Yohana. Sasa ninyi mnazaliwaje kuwa mwana kondoo wa Mungu? Wewe ambaye unanitazama, utageukaje uwe mwana kondoo wa Mungu? Sikiliza sasa hapa kwa Yohana 5:24. Yohana 5:24 inasema ya kwamba, inasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima, yuna tayari, yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yeye afanyaye nini? Yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka. Yaani yeye ayasikiaye mahubiri yangu na kuniamini yuna uzima wa milele. Maana taji ya uzima ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapovikwa nguvu za Roho Mtakatifu, umevikwa taji. Unachosubiri tu ni kwenda kuishi mbinguni, ni kwenda kuishi Sayuni. Na kuvikwa taji, unavikwa polepole. Taji haivikwi vup. Unavikwa polepole pole. Ndio maana kuhubiria taji inakaa wapi? Taji inakaa kichwani. Ndio maana kuhubiria Akili hii ndo nashughulika nayo sana, iweze kurudi kwenye misingi na kwenye uumbaji, asili yake ya zamani, ya kwamba dhambi ni mbaya, utakatifu ni sahihi. Nitende utakatifu hata pasipo mtu kuniona. Utakatifu ni kila matendo unayojua ni mema, yatende, yang'ang'anie. Halese glory masi horaka ni makaitesika. Kwa hiyo maneno, alisikiaye neno langu na kumwamini, alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, na kumwamini Baba aketie ndani yangu. Maana sio, nasema sio Kristo anayehubiri, bali ni Baba ndani ya Kristo. Maandiko anasema msifikiri fikiri mtakayosema, bali Baba atawapeni neno sasa saa ile ile. Kwa hiyo alisikiaye neno langu na kuliamini yuna uzima wa milele na haingii hukumuni. Inamaanisha hatupu jehanamu, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo ukitaka kupita kutoka kwenye mauti ya milele na uwe na uzima wa milele, uingie katika mbingu ya watakatifu, ni kulisikia neno la Bwana Yeshua Kristo na kuliamini, na kuamini kwamba huyu ni Baba katika umbile la mwanadamu. Baba anakaa ndani yake. Hili ndilo umbile la Baba wa milele. Na unaliamini mahubiri akikwambia acha dhambi, acha, fuata utakatifu, basi maandiko yanakuahidi kwamba hutaingia hukumuni, bali umepita kutoka mautini kuingia uzimani. Umepita kutoka mautini, inamaanisha utakufa mwili wako, lakini umepita toka kwenye mauti ya mwili wa damu na nyama na ukaingia kwenye uzima wa milele. Yaani anamaanisha utakachokufa peke yake ni mwili wa damu na nyama, lakini roho yako haingii hukumuni. Yaani haingii jehanamu, maana waliohukumiwa ni wale waliohesabiwa dhambi na watatupwa jehanamu ya moto. Lakini maandiko yanasema haingii yeye alisikiae neno langu na kumwamini Baba aketie ndani yangu. Maana Mungu hajawahi kuwa damu na nyama, alifanyika. Yuna uzima. Kwa hiyo uzima wa milele ndio huo kwa andiko hili, ya kwamba lisikie neno la Bwana Yeshua, liamini kwa moyo wako wote, lishike, litendee kazi. Omba sana hilo neno likae ndani yako. Uingii hukumuni, bali umepita toka mautini mpaka uzima wa milele. Yaani utauacha tu mwili, unaamukia kwenye ufalme wa mbinguni. Haleluya, sika isika God. Mashaka mashaka duniani, kimbilie wapi nijifiche? Mashaka mashaka duniani, kimbilie wapi nijifiche? Sira ya Bwana imefika, kimbilie wapi nijifiche? Mashaka mashaka duniani, kimbilie wapi nijifiche? Sira ya Bwana imefika, kimbilie wapi nijifiche? Siku za mwisho zimefika, kimbilie wapi nijifiche? Maandiko anasema kwa habari za ile siku inayokuja ya kwamba wengi watakimbia na kuiambia milima, tufunike, tusiuone uso wake yeye aketie kwenye kile kiti cha enzi. Milima itawakimbia, milima itaondoshwa, itaukimbia uso wake aketie kwenye kiti cha enzi. Ndio maana mashaka mashaka duniani, nikimbilie wapi nijifiche? Ghadhabu ya Mungu iliyofika kwa wenye dhambi, unaweza kujificha ndani ya utakatifu na utapata kusitirika wakati wa taabu. Maandiko yanasema uwe makini siku hiyo inayokuja, usipatwe upo uchi. Yaani ina maana kuna mavazi ya rohoni Nao ni utukufu wa utakatifu. Ukipatikana huna huo utukufu, utabaki kwenye dhiki kuu, hutanyakuliwa, bado jehanamu ya kusubiri. Uwe mzee wa kanisa, uwe mhubiri, kama huna utukufu wa utakatifu ambao ni mahubiri, kisha mahubiri hayo yavutie Roho Mtakatifu akae ndani yako, wewe huna uzima, wewe ni wakufa tu, utakufa. Maandiko yanasema lile ziwa la moto ndiyo mauti ya pili, yatawakuta wenye dhambi. Dhambi zinakaa ndani ya moyo. Kwa hiyo hata ukijisitiri, lakini bado ndani ya moyo wako hujajisitiri, wewe ni mwenye dhambi. Lazima muanze kujisitiri, ni kuficha. Lazima muanze kuokoka tokea ndani ya mioyo yenu. Uokovu wa kuwa peke yako huo uokovu wa nje, kwamba upo kanisani sasa ndo umeokoka, lakini nje ya kanisa hujaokoka. Hiyo ni kitu inaitwa hata heri Mafarisayo. Dhambi zilizokuwa zinawashinda Mafarisayo ni zile dhambi zilizo nje ya uwezo wa mwanadamu. Kwa hiyo hizo dhambi zinahitaji msaidizi. Ndio maana mwana wa Adamu akasema, sitawaacha yatima, bali nitawaachieni msaidizi, naye ni Roho wa kweli atokaye katika kweli. Yaani Roho atokaye ndani ya maandiko matakatifu, sio Roho atokaye ndani ya mhubiri. No. Sio kwamba mtu akikuhubiria, sio kwamba kwa wewe kwa kushiriki kwenye kanisa fulani roho ya mtu huyo amesema roho itokayo katika kweli, naye huyo roho ataambatana pamoja nanyi milele yote. Haleluya. Mafarisayo walisumbuka sana wakimuuliza mwana wa Adamu na mitume, kwa nguvu gani na mamlaka gani mnayatenda miujiza hii mikubwa na mnahubiri injili hii? Kwa sababu hawakujua wala hawakukuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa hiyo walishindwa, kwa nini watu hawa wana uwezo mkubwa kutuliko? Ni kwa sababu uwezo huo unatokana na kilicho ndani yao. Wana uwezo wa kuzishinda dhambi zilizo nje ya uwezo wa mwanadamu. Na wengi wenu mmeokoka kama Mafarisayo tu. Mnashinda tu dhambi ya kujisitiri peke yake. Mnashinda tu dhambi ya kujisitiri, lakini ndani yako wewe ni bado yule wa zamani, bado utu wa zamani upo tu. Bado wewe ni wajadi yule, bado wewe ni wa waganga yule, bado wewe ni mtu ambaye anaipenda dunia, bado mwenye tamaa ya mali, bado mwenye kuabudu ibada ya sanamu. Bali waoga, wazinzi, watendao machukizo, sehemu yao ni lile ziwa la moto na kiberiti, atakakotupwa shetani. Sio kwamba nawahubiria kuwatisha, nawaambieni ukweli ambao upo mbeleni. Sina haja ya kukupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa. Afadhali nikuambie ukweli, kisha ukifika mbeleni utakuja kusadiki maneno yangu ni kweli na ni uzima. Maana yote niyasemayo yatakuhukumu. Hakuna atakayewahukumu wanadamu ila mimi. Haleluya, la kai la tiri masia. Maana Bwana amenipa huo uwezo, nami nitawahukumu wote wenye mwili, nitakuhesabia jehanamu ama mbinguni, kwa kuwa maneno yangu ndiyo yatakayokuhukumu. Ndio maana nayatafsiri yale maneno ambayo yalihubiriwa katika Israeli nzima. Naye Bwana wa majeshi, tena Bwana wa majeshi anakutafsiria ili mwanadamu wewe mwenyewe uchague. Njia ni mbili, unapaswa kuchagua. Lakini nakushauri ukichagua njia ya uzima, ifate kwa uhakika mkubwa, ifate kwa imani kubwa, kwa bidii kubwa, utafika uendako. Lakini usiichague na uvuguvugu, mashaka mashaka duniani. Nikimbilie wapi nijifiche? Ghadhabu ya Mungu inayofika. Malaki anasema ni siku ya kutisha, haitamhurumia tawi wala shina. Ina maana hata watoto wadogo. Mtoto akipatwa amesuka minywele, akipatwa mzazi wake amemvalisha nguo za aibu, jehanamu ya moto. Lakini dhambi za mtoto zitahesabika kwa mzazi. Yaani umesikia, bali kinajisi hakitaingia, chochote kilicho najisi. Kuna kunajisika, kunajisiwa Na kujinajisi. Hayo ni maneno matatu. Kunajisiwa inamaanisha unalazimishwa, na hii itaonekana kwenye serikali za dunia ya kwamba nenda kasome theology ndio uhubiri. Lazima uregister ndio uhubiri. Yaani injili ya ukweli inapakwa matope, inachafuliwa. Yaani serikali inajaribu kumfisha yule Mungu wa kweli. Ndio maana utaona wahubiri wa kweli paka awe anapitia magumu. Serikali inajaribu kumfisha Mungu wa kweli na itamuinua Mungu muongo, baba wa uongo mkuu wa ulimwengu huu ainuke. Ndio maana unaona makanisa yanafinywa sana, kusitokeze makanisa yanayohubiri soma theology, oh na nini na nini na nini, vitu kama hivyo. Haleluya, vinatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ni hivyo sasa, hiyo ndio dhambi ya kunajisiwa. Unanajisiwa, yaani sio wewe uliyeitenda moja kwa moja. Na hata pia manabii wa uongo wanatumia dhambi ya kunajisiwa. Wana unajisi utakatifu wa Bwana na kumwabudu Mungu mgeni katika nchi ya Bwana. Haleluya. Yaani manabii akina Ezekiel, akina Awor, akina Ng'ang'a, akina Pius Mwiru, akina yaani mhubiri yoyote unayemjua yupo Kenya ameunajisi utakatifu wa Bwana naye anamwabudu Mungu mgeni. Kwa hiyo pia ninyi mnanajisika pamoja naye. Huwezi kuniambia utaenda kwenye hekalu la Mungu wa Baali ama Ashera ukisema kwamba unamwabudu Mungu. Lazima utanajisika. Utanajisiwa na ile miungu. Utanajisiwa na mafuta ya upako. Utanajisiwa na injili ya mafanikio. Haleluya. Haleluya. Utanajisika. Na kuna ile ya ni kunajisiwa, kunajisika, kujinajisi. Ni wakati mwenyewe unajipeleka katika dhambi. Wakati mwenyewe unatenda dhambi moja kwa moja. Hapo tunasema unajinajisi. Bali vinajisi havitaingia mbinguni. Ufalme ule ni mtakatifu. Unajinajisi kwa kuwa unajisitiri tu, lakini unajinajisi katika dhambi zilizo ndani yako. Kunajisiwa nimewaeleza, kunajisika. Ukisha jinajisi unanajisika. Yaani kunajisika ni maana umeanguka kabisa. You are in a sin of apostasy. Umeanguka kabisa. Yaani umenajisika. Ndio maana sasa baada ya kwenda kwa nabii wa uongo anaanza kukunajisi. Akisha kunajisi kwa mahubiri yake ya uongo na nini, unanajisika. Yaani you are convinced. Unamwacha Mungu, unakuwa msherati. Unamwacha Mungu, unamwabudu Mungu mgeni. Unazini na Mungu mgeni. Mungu wa mafanikio, Mungu wa pesa, Mungu wa utajiri, Mungu aliyeanguka, Mungu ambaye mbingu sio makao yake, Mungu ambaye sehemu yake ilifutwa mbinguni. Ndo amejaa mikanisani humu bwana. Haya, pia Yohana 5:38 tuone inasemaje. 5:38 inasema, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yeye aliyetumwa na yeye. Kama uniamini mimi huwezi enda mbinguni. Full stop. Nimesema, narudia na ninaapa kwa mbingu na nchi. Kama nasema uongo, basi siku ya hukumu hii klipu itatumika dhidi yangu, ya kwamba kama huyafati mahubiri yangu na kama huniamini mimi, huwezi enda. Mlango wa mbinguni ni mmoja tu kwa mataifa, naye ni Kristo wa mataifa, Bwana Yeshua peke yake. Kama ingekuwa milango ni mingi, mngeona nikirudia mahubiri ambayo wengine walishahubiri. Maana mlango ni haya mahubiri nayo kuhubiria. Kama ni tofauti, basi huu ndo mlango peke yake. Atakaye kwea kwingineko ni mnyang'anyi. Nimesema bali waongo, wazinifu, wanyang'anya waezi ingia mbinguni. Kuna watu wengi wana matarajio ya kuingia, lakini watakata Watakataliwa kwenye malango ya rehema. Wataambiwa huwezi ingia kwa kuwa kinajisi kitanajisi utakatifu wa Bwana. Ile ni nchi ya ahadi, wanaoingia ni watakatifu. Yeshua waliambiwa ya kwamba maneno ya Torati hii yasitoke kinywani mwenu, yatafakari usiku na mchana, ndio mtaingia nchi ya ahadi. Wewe ni mvivu wa kutafakari neno la Bwana? Wewe ni mvivu wa maneno ya Torati kukaa ndani yako, maneno ya maandiko matakatifu. Nasema neno lake hamnalo, maana mmeshindwa kuniamini. Ni ukweli watu sio vyepesi kuniamini kwamba mimi ni Kristo, Yeshua Mwokozi wa mataifa, Mungu katika mwili. Haleluya, raki masika. Sio virahisi, lakini it is your option. Kama hutaki wacha, kama unataka it's okay. Kwa sababu Mungu hamlazimishi mtu kuingia mbinguni, Mungu hamlazimishi mtu kutupwa jehanamu. Ni matendo yako yatakayokutupa. Hata utashangaa, utadhania kwamba Mungu atatuma malaika wake wa kushika wakurushe jehanamu. Utaona we mwenyewe mwili wako ukiinuka tu na kuelekea jehanamu. Ni kwa sababu kinacho kuinua ni kile kinachokaa ndani yako. Shetani anakaa ndani yako. Wewe mwenye dhambi, haijalishi unaenda kanisani, it doesn't matter. Kwenda kanisani haimshtui shetani. Shetani anakaa ndani yako, ndiye atakuinua na unaanguka jana. Na kama ni ufalme wa mbinguni, utafika na unainuka tu. Kilicho ndani yako, huyo Roho Mtakatifu ndiye atakuinua na anaanza kutafuta aliko mwana wa Adamu aliyekuhubiria, na anapaka mbinguni. Nitakako kuwa ndio huyo Roho Mtakatifu atatua, karibu mwanangu, na kupa taji ya uzima. Maana yeye ashindaye ulimwengu nitampa taji ya uzima. Mimi ni Roho Mtakatifu aliyefanyika mwili. Kwa kuwa kama umejazwa na Roho wangu ndani yako, huyo Roho atanitafuta tu nitakako kuwa, nami nitaondoka mbele yenu. Huu ndio unabii mzuri wa kupima kama nimetoka kwa Mungu ama sijatoka. Maana dunia itastaajabu kwa habari hizo. Wengi watahuzunika, maana neema itakuwa imeshafungwa. Tungelitaka tungelimsikiliza. Kwa nini? Kwa nini nilitazama dunia nikasahau utakatifu wa Bwana? Kwa nini nilitafuta vya dunia nikausahau utakatifu, nikaunajisi utakatifu wa Bwana, na mwishowe Mungu akaniacha, kisha nikanajasika? Mungu akimwacha mtu, huwa mtu huyo ananajisika milele. Ina maana sehemu ya unajisi tu ndiyo itakayokupokea jehanamu ya moto. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno la Mungu likikaa ndani yako utamjua Kristo ametoka kwa Mungu. Maana sikiliza hapa, amesema wala neno lako halimo ndani yao. Neno lako hamnalo, wala neno lake hamnalo. Neno la Mungu mnalosema mmelishika, neno la Yesu Kristo mnalosema mmelishika, halimo ndani yenu. Halimo ndani yenu. Likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamnalo, wala neno lake hamnalo. Likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yeye aliyetumwa na yeye. Roho iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo ndiyo roho ikae ndani yangu. Ndio maana wana wa Mungu ni wawili. Danieli akakuwa wazi, Danieli 8 akasema, pembe niliyoiona ikizuka, pembe ni fumbo la kumaanisha mfalme. Mfalme niliyemuona akizuka wa pili alikuwa mdefu sana, yani alikuwa ameifunika dunia nzima na alikuwa na utukufu kuliko yule mfalme wa kwanza. Haleluya, glory masi. Nenda kasome hilo fumbo la Danieli 8. Nimekueleza mfalme ni pembe. Pembe inamaanisha mfalme. Kondoo inamaanisha kanisa. Kuna wafalme wawili walitokeza juu ya kanisa. Wa kwanza akatokeza, wa pili kutokeza alikuwa mrefu sana, mrefu sana kuliko wa kwanza. Wa mwisho kutokeza, yani mwana wa Adamu wa mwisho alikuwa na uwezo hata kuliko wa kwanza. Mwana wa Adamu wa mwisho alikuwa amefunika dunia nzima kuliko wa kwanza, maana ametumwa kwa dunia nzima.
Haleluya! Lakini mahubiri yangu ndio yale ya yule wa kwanza, sikitoi kitu wala kukipunguza wala kukiongeza. Yale mahubiri aliyohubiri ni kweli na ni uzima. Hicho ndo kitu kinachotakikana wewe kwenda katika ufalme wa mbinguni. Na pia hapa twende katika Yohana 1:29. Tuone bado tunatazama, tuone kwamba mwana kondoo. Kwa hiyo mwana kondoo shughuli yake duniani ni nini? Sikiliza Yohana 1:29. Siku ya pili yake amuona Yohana Mbatizaji pia alimuona Yeshua anakuja kwake. Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kazi yangu ni kuichukua dhambi. Haleluya. Dhambi ya ulimwengu. Dhambi ilishachukuliwa. Na watu wanasema kwamba kwa msalaba dhambi imeisha. Hiyo ni mafumbo. Kila kitu alichokifanya ni fumbo. Maandiko yanasema ya kwamba kwa msalaba, yaani msalaba ni kwa kujitoa kwake, kulala milimani akiomba, kuomba usiku na mchana, kuvaa kanzu moja, hana hata sabuni, anafua kwenye maji ya mlima, na kiatu chenye mikoba, hana hata mswaki, anateseka usiku na mchana. Mitume wanamtoroka, wanamnung'unikia, bado anahubiri habari njema. Wanamuita ana mapepo, wanasema wewe unatoa pepo kwa Beelzebuli, wanasema wewe ni wazimu. Hatujasema wewe ni wazimu una pepo. Ndugu zake na familia yake wakaanza kumtafuta wamshike, maana walisema amekuwa mwenda wazimu kwa kuwa anasema ni mwana wa Mungu. Lakini tazama kilichotendeka. Mungu ajali na kutokujua kwa wanadamu. Hiyo ndio msalaba aliubeba. Ina maana alipitia mateso yasiyoelezeka. Na kuna wakati ambapo katika roho nilisoma Biblia halisi iliyotakiwa. Biblia hii imetolewa mambo mengi kwenye pale penye mateso. Tumefichwa mateso mengine, maana ni aibu kwa Wayahudi. Nilisoma Biblia katika roho, nikajikuta machozi yananidondoka katika roho. Mmefichwa mateso ya Calvary. Wanaweka tu, wakamweka sifongo, wakamweka nani, lakini mateso aliyopitia pale ni aibu kwa taifa la Wayahudi. Na kumbe yeye ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Mnataja taja tu msalaba, hujui msalaba ni nini. Akikwambia jitwike, maana alipofundishwa na Baba wa mbinguni, alipofundishwa habari njema na utukufu wangu mimi, alipofundishwa habari njema na uwezo wa Roho Mtakatifu, akajitwika msalaba. Ina maana akakubali yale mateso na kung'ang'ania utakatifu. Ndio maana nasema nimeishi katikati yenu, nani anishuhudiaye dhambi? Haleluya. Nawe pia akikwambia kwamba kwenye maandiko matakatifu akasema, atakaye kunifuata ajikane mwenyewe, jitwike msalaba wako unifuate. Yaani jitwike mateso yako unifuate. Yaani katika uokovu sio kula na kunywa. Lazima kuna mambo yanaenda mrama hivi kidogo, lakini wewe simama. Alafu kitu kinachowaponza watu wanaosema wameokoka ni kujaribu kutafuta suluhisho ya majaribu. Huwezi. Majaribu ni natural. Acha ya kupiga ya kupiga yataisha, yaliyo na mwanzo yana mwisho. Kama nilizaliwa nitakufa. Ukitafuta suluhisho, na wengi mnaenda katika maombi, Bwana unifungue, uniondolee. Jaribu likikupata, kama wewe ni mtu ambaye unaomba na unampenda Mungu, unasoma maandiko, utajua hapa si shetani. Hapa si shetani, hapa ni Mungu ameruhusu. Maana namjua shetani hawezi kunifikia mimi. Hawezi kunifikia mimi. Kwa hiyo kama ni Mungu, unajua hata nikimuomba hawezi badilisha, amedhamiria kunipitisha kwa haya. Nyamaza tu. Nyamaza tu.
Lakini ukianza kuomba uone matokeo, utaanguka ndani ya wokovu. Huenda ukaishia kuwa mlevi mkubwa sana, huenda ukaishia kuwa mzinzi mkubwa sana, huenda ukajichukia mwenyewe. Haleluya! Maana utaanza kujikimbia. Haleluya! Asanteni sana. Nataka mjipe moyo, nataka muamini Mungu, nataka msonge viwango vingine vya uokovu. Nawatakia mema ndani ya uokovu, siwatakii majaribu, maana mimi nimeshayapitia na bado yapo majaribu kama sehemu ya watakatifu, lakini ni vinawezekana, inawezekana kuyashinda majaribu, inawezekana kuyavumilia. Na kushauri usishindane na majaribu, bali vumilia. Majaribu ni kuvumilia. Maandiko hayajasema shindana na majaribu. Maandiko hayajasema omba dhidi ya majaribu, omba Mungu atende. Hapana. Maandiko yamesema vumilieni siku za majaribu. Lakini pia usiruhusu mlango wa majaribu kidogo. Yaani Mungu akiona imani yako imeshuka ama akiona kuna mahali umepotea, ataruhusu upigwe. Yaani ndio maana maandiko yanasema fimbo yake na gongo lake hunifariji. Fimbo yake ni kumaanisha ni kurekebishwa kwake na kutiwa moyo. Gongo lake ni kutiwa moyo. Kurekebishwa kwake na kutiwa moyo, na kukurekebisha ni hapa. Anaona hauombi sana. Kwa hiyo ateka maisha yako yaanze kuchanganyikiwa kidogo mpaka uombe. Lakini kitu unachotaka kukijua na kitu ambacho nakushauri ukijue ni kwamba Mungu amjaribu mtu zaidi ya imani yake. Ukikaa na hilo tu basi. Na ukiwa na Roho Mtakatifu ni vyepesi, maana Roho Mtakatifu atajua kama kuna jaribu linakuja, anaweza akaomba kama alijafika. Likifika sasa, tumia neno la Mungu kulishinda jaribu. Tumia neno la Mungu kulivumilia. Ina maana kwamba si uliona pale mlimani akajaribiwa ya kwamba badilisha sijui ni abudu, akasema maandiko mwabudu Mungu peke yake. Akasema ni abudu, badilisha mawe iwe mkate, akasema imeandikwa. Yaani anatumia Biblia kushinda majaribu. Lakini majaribu hayashindwi kwa maombi. Kuna yale ambayo hata ukiombe atakuja tu. Na majaribu yanavumilika. Unavumilia tu, ni uchungu. Kuna majaribu yanaweza kufanya akili ikazima. Nitakuja kutoa ushuhuda siku moja. Lakini ikizima itawaka tu. Usiwahi tetemeshwa na mambo ya dunia. Usiwahi tetemeshwa na ulimwengu. Ni wa kitambo kidogo. Kwa hiyo chochote kitokanacho na dunia ni cha kitambo kidogo. Tafuta ufalme wa mbinguni na haki yake, na yote utazidishiwa, na yote utapewa. Haleluya, glory Masihi. Amani iwe pamoja nanyi.